Kwanza tunamshukuru Mungu, kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kumaliza mechi yetu juzi, tuweza kurudi kambini na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Geita. Sio mechi rahisi naweza kusema, lakini tumejiandaa na cha kufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sasa mwalimu, na sasa ni wakati wetu wanahabari kumuuliza kocha Selemani Matola kuhusu yale ambayo tunatamani wadau wa mpira wa miguu wayafahamu. Sisi ndio wawakilishi hapa. Kuna watu wengi wanatazama sasa hivi kupitia Azam TV, wanakuwa na maswali mengi, lakini wao hawawezi kufika hapa. Kwa hiyo wanahabari, nyie ndio wawakilishi wao, tafadhali tusitumie vyema hizi nafasi za kuuliza maswali. Karibuni. Karibu.
Kocha, tutegemee kumuona Chris Mugalu katika mchezo.
Nafikiri Chris Mugalu bado kidogo, ila tayari kishaanza mazoezi na kashaanza mazoezi na kikosi. Hajacheza muda mrefu, kwa hiyo nafikiri bado yuko chini ya uangalizi wa kocha wa fitness. Atakapokuwa tayari nafikiri labda katika mechi hizi zinazokuja tutarajia kumuona, lakini kwa kesho hatakuwa katika sehemu ya mchezo wa kesho.
Nyosha mkono basi nitakupa nafasi ya kuuliza swali. Karibu pale Nyoni. Nyosha mkono nitakupa nafasi ya kuuliza swali.
Kocha, mimi naitwa Leonard Nyoni kutoka Star TV. Kocha, kuna game tarehe 11 dabi, lakini pia mnacheza marudiano dhidi ya Red Arrows. Tutegemee mabadiliko yoyote ya kikosi kuelekea kwenye mechi hizi mbili kubwa muhimu?
Nafikiri tulikuwa tuna wiki mbili, naweza kusema siku 10 na ngapi za ngumu kwetu sisi. Ukiangalia tumecheza mechi ya juzi ya kimataifa, lakini tuna game baada ya siku mbili, tuna game ya Geita leo kesho, na baada ya game ya Geita baada ya siku mbili tutasafiri kwenda tena Zambia kurudiana, na tukirudi hapo tuna mechi na Yanga. Kwa hiyo kiukweli wachezaji hawezi kuwa mashine kwamba mtu mmoja anaweza kucheza game zote hizi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mabadiliko katika game ya kesho. Kuna wengine wataingia, wengine watapumzika kidogo kwa ajili ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna baadhi ya mabadiliko katika game ya kesho.
Sawa, swali. Tafadhali kama una swali sogea huko kabisa au utakosa nafasi. Sogea hapa karibu yangu utapata tu nafasi ya kuuliza swali. Karibu, sogea karibu yangu hapa. Kuna swali? Sogea hapa kama una swali, sogea hapa tafadhali.
Asante kocha, naitwa Furaha. Swali langu ni kuhusu juzi nimetoka kucheza na Red Arrows na kesho naenda kucheza na Geita Gold. Sasa unahisi kikosi chako kipo na utayari mzuri kwenda kugombana na Geita Gold wakati juzi tu umetoka kucheza na wachezaji wengi wamecheza sub zilikuwa nyingi?
Mimi nafikiri swali lako nataka kufanana na mtu ambaye aliotoka. Ni kweli mechi ya juzi ilikuwa ngumu, na katika baada ya siku mbili kuna uchovu, kuna fatiki. Kwa hiyo kuna mabadiliko nafikiri yatakuwepo katika game ya kesho. Lazima kidogo wachezaji wengine tuwape mapumziko, lakini cha kufurahisha ni kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri kabisa, na yoyote utakayempanga katika game basi yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali? Karibu.
Asante coach. Tulimwona mchezaji Pascal Wawa kwenye mechi ya Red Arrows, lakini alipata majeraha na tukaona akiendelea na mchezo. Vipi kuhusiana na mechi ya kesho, anaweza akacheza au bado anaendelea na matibabu?
Ni kweli Wawa hakumaliza mchezo baada ya mapumziko, alisikia kidogo muscles zinamvuta, ni kitu kizuri, na aliweza kuambia madaktari na tukampumzisha. Lakini kitu kizuri kwake ni kwamba jana aliripoti mazoezini na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliofanya mazoezi katika asilimia zote na yupo kambini tayari kabisa. Kwa hiyo ni benchi la ufundi la mwalimu kuamua ni nani acheze na nani asicheze, lakini nafikiri yuko tayari naye kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nafasi ya mwisho. Nafasi ya mwisho, nataka kumpa nafasi kocha kutuma salamu. Nafasi ya mwisho? Hakuna. Mwalimu, tuma salamu kwa washabiki wa Simba Sports Club.
Mimi siku zote kwanza niwapongeze mashabiki wetu, kiukweli wamekuwa ni watu ambao wanatufuata kila tunapokwenda na wamekuwa wakiumia sana tunapofanya vibaya, na sisi tunalitambua hilo kiukweli, na sisi tunajipanga kuhakikisha lazima tuwape furaha. Lazima tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ishinde. Kwa hiyo nawakaribisha kesho waje kwa wingi, tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wanataka sisi tufanye.